Welfare.
Unachukua dakika ngapi?
I think hizi vitu, hii kitu yenye tunafanya hapa, tunafanya saa hii, hata tu kuanza kufanya saa hii.
Sawa sawa.
Hii mchango tulianza jana.
Kitambo.
Sio leo, jana, Mr. Speaker.
Janza.
Jana kuna mwingine alikuja hapa. Tukasema tuko nafanya nini? Tuko na which means welfare ilikubali jana. Tunafanya nini? Tunachanga. Number 2, Mr. Speaker.
Kitu ya kwanza, welfare juzi tulikuwa tumesimamisha registration kwa sababu nimekuwa nikitangaza hapa sana na watu wengine wanajifanya jeuri.
Oh.
Na watu wengine pia wanajifanya jeuri na wanakudanganya nyuma ya tent na yeye ashalipa pesa ya registration. Sasa hiyo unaona wenye wanaongea wote wamelipa pesa ya registration, wewe naye hujalipa. Umekaa hapo nje anaongea alafu unampigia makofi. Siku moja utajipatikana. Sikuombei shida. Kwa hivyo sasa hii registration imeongezwa bei ni 150. Na inafika weekend Sunday. Wacha tena kulipa. Nikikuja kwa point nyingine, memba wetu hapa amekufa. Oye kidogo, oya kidogo. Memba wetu hapa amekufa.
Alinyongwa, hajakufa.
Alinyongwa, lakini saa hii ni marehemu.
Alinyongwa. Ukweli ya mambo isema
Saa hii ni marehemu ashakufa. Lakini mimi nimechaguliwa kwa hii bunge kama chairman ya welfare.
Welfare. Ulichagua mtu mjinga wa
Inamaanisha mimi na deal tu na mambo ya Amorphous welfare ya hii bunge.
pesa. Watu wajinga.
Na je, nimesikia mtu akisema hapa Mr. Speaker ya kwamba mwenye amekufa ni veteran kwa bunge.
Hatuwezi chagua mtu mwenye hana nywele. Na umevaa sibungu ya mapande.
Nini inaonyesha? Mr. Speaker, kuna zingine wachana nazo. Kuna zingine wachana tu nazo. Umejua Nuru Okanga sasa anapigana na Ezekiel. Kwa hivyo kuna vitu zingine unatumia tu akili.
Unanipiga na nimekupea 30 bob.
Ah, sikupigi.
Nipe pesa yangu.
Nishanunua uji.
Nipe pesa yangu.
Pole, nishanunua uji. Pole mweshi.
Wewe umekuwa kama
Ah, nani we, wachana baba Wafula. Okay, nasema hivi.
hata wewe unanipinga.
Hapa kwa bunge. Hii
Alikunywa chang'aa ama nini? Alikunywa chang'aa mbaya hivi.
Okay, nasema hivi, hapa kwa bunge, mimi kwa hii bunge, hii bunge ni Amorphous Group hii. Hii bunge haijawahi registiwa. Hakuna mtu mwenye ameregistiwa hapa. Hakuna certificate yoyote yenye tuko nayo kwa hii bunge ya members. Kwa hivyo mimi ku identify member wa hii bunge, labda uregister kwa welfare. Na kama hujaregister, mimi na assume wewe unatokaga tu Dandora, unakuja kulala kwa uwanja, ikifika matime unakuja kusikiza siasa, unarudi Dandora. Juu hakuna kitu yoyote itanionyesha ya kwamba wewe ni member. Hata Nuru Okanga huyu mwenye anaongea, sijui kama yeye ni member wa hii bunge. Mimi kama chairman ya welfare, kitu itanionyesha Nuru ni member wa welfare ni juu ameregister na 100.
Kupea so. Si
Hiyo ndio itanionyesha wewe ni member.
kwa hivyo huyo
Huyo Mosh nitamjua tu wakati ameregister. Kama hajaregister sijui kama ni member. Namuonaga tu akikuja Jacaranda kupiga siasa.
mwenye amekufa hajaregister. Mwenye amekufa hajaregister.
Kwa hivyo jamaa mwenye amekufa, nataka members mtege masikio vizuri msikie.
Hatujachanga hapa pesa.
Umejua sheria ni msumeno, inakata mbele na inakata nyuma.
Nyuma ni sawa.
Na mimi venye nimeumbwa, natakanga wakati uko na shida, wakati uko na shida ndio nikuambie ukweli.
Ni sawa.
Point number 1. Huyo jamaa ni non-member, hajaregister kwa welfare.
Welfare na bunge ni nini?
Kitu ya pili, vitabu za huyo jamaa zimekonfirmiwa, huyo jamaa hajawahi changia mtu kwa hii bunge.
Hawa jamani wakora. Waseme hivi tuchange pesa hapa yenye tunachanga zitumwe.
Kwa hivyo
Huyo jamaa lazima achangiwe bana.
ningeomba, umejua mimi ni chairman wa welfare, ningeomba tu kwa sababu sheria ni msumeno, inakata mbele na nyuma, na nyinyi pia ndio members, nyinyi ndio mmetengeneza hiyo sheria, mnaweza iharibu anytime venye tu Omosh amesema. Kwa hivyo mimi leo nataka tu hapa members wenye wako hapa mpige tu kura sahihi. Nataka kuanza kuchangia huyo jamaa, ya kwamba mseme huyo jamaa tumchangie hata kama jina yake kwa kitabu, hata kama haina, ama tusimchangie. Nataka kwa wale wenye watasema tusimchangie, ngoja tu nimalize. Nataka juu sasa hii sheria imetoka kwa welfare, juu ni non member wetu, si ni kweli? Sasa nataka members wapige kura. Kama si members wa welfare, Hawa tu members, juu hawa ndio watatoa pesa hawa tu. Kwa hivyo nataka kuanza kuchangia huyo jamaa pesa leo. Sasa nauliza hivi, kama unataka huyu jamaa asichangiwe juu yeye pia hajawahi changia mtu, inua mkono juu ni hesabu. Kama unasema tusichangie huyo jamaa, inua mkono.
Ati tusimchangie.
Kama unasema tusimchangie, inua mkono.
Tuone numbers.
Haya, hakuna. Haya, watu wangapi wanasema jamaa tumchangie?
Members. Imepita hiyo, imepita.
Haya, hiyo imepita.
Uipe kura tuone.
Kwa hivyo jamaa anaanza kuchangiwa sasa. No, oh, songa songa kidogo kidogo tu, nakupea nafasi. Kwa hivyo mume agree tuchangie huyo jamaa, tuchangie na member mwenye hajawahi changia mtu. Then nataka niulize, siku ingine mi pia nikipatwa na shida kama hii na sijawahi toa, pia mtachanga?
Tutachanga.
Yes, kwa hivyo hakuna haja ya welfare.
Welfare scrap.
Order, order, order. Order, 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 order. Order, order, order. Order, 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 order. Order, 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 order. Order. Okay. Nauliza hivi. Oya, nani? Oya, wacha kuwekol. Wewe ndio unauliza swali mzuri. Huyo jamaa, umejua kitu najaribu kusema Oteng, oya, nani mtu wa media? Tafadhali naongea. Najaribu kusema hivi, nataka mtege masikio. Mimi ni venye nyinyi ndio mmenichagua na mimi natumia tu sheria zenye nyinyi ndio mlipitisha. Kwa hivyo sisemi alisema kuchangia huyo jamaa. Hata mimi natoa tu yangu hapa sasa namchangia. Lakini nataka nyinyi wenyewe ndio mpitishe ya kwamba jamaa anachangiwa. Mkisha agree, mimi sina shida. Naanza tu kuchanga sahihi. Na kwanza yangu ndio naandika hapo juu. Hata mimi nataka kumchangia. Lakini sheria ndio inanifunga. Kwa hivyo nataka watu watatu wenye watarespond kwa hiyo maneno,
Unazungusha hii kwanza bana. Wewe rada.
alafu nianze kuchanga.
Nimezungusha.
Sio hii, hii utaangusha.
Kwa hivyo nitachagua Omosh.
Gani?
Hii. Ken.
Ngoja.
Oh, sawa.
Nitachagua Omosh mtu wa kwanza.
Alafu ya kuenda huku hivi.
Madamu nataka kuongea?
Hii najua.
Haya, ngoja. Omosh number 1, yule mzee number 2. Then Songa Songa number 3.
Na mimi?
Oh, hii kitu nikipeana nafasi mingi hatutafanya debate yetu ya leo. Wacha tu tupewe watu wachache alafu ndio tuanze kuchanga. Kwa sababu tayari mshapitisha, tunachanga.
Na Omosh aanze na pesa yake.
Sawa sawa? Yes, kwa ngoja tu. Naanza tu kuchanga sasa hii. Kwa hivyo Mosha naongea, alafu yule mzee, alafu Songa Songa.
Sawa. Anatoa pesa. Atoe pesa. Omosh atoe pesa kwanza.
Asanteni sana.
Mr. Speaker, mimi niko na swali kwa welfare.
Unachukua dakika ngapi?
I think hii kitu tunafanya hapa,
Hata 1 hour.
Sawa sawa.
tunafanya saa hii, hata tu kuanza kufanya saa hii. Hii mchango tulianza jana. Sio leo, jana Mr.
Kitambo.
Speaker.
Janza.
Jana kuna mgeni alikuja hapa. Tukasema tuko nafanya nini? Tuko na which means welfare ilikubali jana. Tunafanya nini? Tunachanga. Number 2, Mr. Speaker. Oh. Hapa kuna pesa, wewe tunatoa 200. Hii 200 ukitoa mia, wewe unakuwa member
Ya bunge.
ya bunge. Ukitoa 100 nyingine unakuwa welfare. So nauliza member ya bunge, siongei mambo ya welfare, naongea kwa bunge.
Bangi ndio mingi.
Oh, swali yangu kwa nini? Kwa chairman wa matanga, Mr.
Punguza bangi.
Speaker. Oh, sisi kama wanabunge, naongea kama wanabunge. Siongei kama mambo ya nini welfare, naongea kama kwa bunge. Point number 1, I'm sorry to say this, Mr. Speaker. Huyu jamaa tukimchangia pesa, tutachagua committee sahi. Mr. Speaker, unanipata? Tunachagua committee sahi. Kuna welfare. Tunaambia welfare hata kama ni watatu ama wanne, msimamieni hii mambo ya nini? Mambo ya matanga. Kama ni welfare, ikuwe welfare. So hatuchangi kama welfare, tunachanga kama watu wa bunge, sio welfare. Welfare ukitaka kuchanga Wachange kama welfare, lakini sisi tunachanga kama watu wa nini? Watu wa bunge. Hiyo ni yangu Mr. Speaker.
Haya, asante sana. Omosh ametoa maoni mzuri. Haya, mzee kuja. Mose kidogo tu. Mose kidogo tu. Haya, ongea.
Asante sana Mr. Chairman. Mimi nilikuwa nasema hivi. Unajua sisi kama wanabunge hapa huwa tunataka tuambiwe ukweli. Si ya kwamba tukiongea leo tunaongea ingine, kesho tunaongea ingine. Kama chairman mwenye amesimamia hii idara Ken, huwa anatangaza hapa kila siku, kila siku huwa anatangaza hapa, kila mtu anastahili akue kwa amejiregister kwa hii bunge. Sasa mimi swali langu ni hili. Umesema vizuri ya kwamba huyu mwenye ameaga huyu hapatikani kwa kitabu ya bunge na hapatikani kwa kitabu ya welfare. Sasa leo hii itakuwaje tuanze kumchangia na ila kwamba hao wengine hawakuwa na changa? Unaona? Jambo la pili, kuna memba alifiwa hapa na akakuja mpaka kwa bunge hapa, wakasema ya kwamba wamchangie. Kuenda kwa kitabu hawakupata jina lake pale, sijui alikuwa ametoa tu mara mbili.
Hata kwa familia inakuanga kuna mwenye analipa na kuna mwenye alipi.
Huyo memba hakuchangiwa. Leo hii itakuwaje mnatutangazia hapa ya kwamba tuchange pesa?
Lakini huyo mwenye alipi akikufa huwa tunamzika. Watu tutamwacha mochari juu alipangi.
Si hiyo ni kutupima akili?
Hiyo ni kwa familia. Machoni.
Haya. Songa songa, wewe ndio unaongea next. Lakini kuna kitu moja nataka niwaambie before Songa Songa aongee. Kuna kitu ina trend kwa hii bunge. Mambo ya sisi kama Waluhya, sisi kama Wajaluo, sisi kama Wakikuyu, sisi kama Wakamba, sisi kama Wakisii. Kwa hivyo ukidiscuss hii maneno, discuss ukiwa umeinini vizuri sana.
Asante sana chairman wa welfare. Na mimi niko tu na maneno kidogo tu, lakini Ken, kusema tu kweli, unaona vile watu wamesanyana hapa, tuko wengi hapa. We sometime hakuna hata ndugu yako hapa Nairobi, uko peke yako, church wendi, bunge ndio unakuja. Ken anasema kila siku register na 100 utaki. Ukigongeja pia nasema wewe ni mgonjwa tu kidogo. Kidogo tu, acha tu. Ukigonjeka, nyamazeni. Nyamaza tu. Niseme mtu kama anagonjeka tu kidogo hivi, umesha kuja hapa unataka tukuchangie. Bwana Ken, I'm telling you the truth. Hata kwa community, kwa clan huko kwenu hakuna mtu, kwani wewe mahali unatoka uko na clan, kila mtu mahali unatoka. Hata kwa hiyo clan, wewe ngoja tu bwana.
So tuache yeye Moche.
Wacha niongee.
Tumuache Moche.
We nyamaza, nyamaza.
Huyo kijana mwenye alikuja hapa alikuwa wa bunge.
Mimi sikuleta naye Ken.
Huyo kijana hakuwa wa bunge.
We nyamazeni, nyamazeni. Mose, Ken.
Wanaoja sisi wenye tunatoa tutoe.
Sitaki Yesu. Mose, ulitoa pesa ngapi nikuruhusie?
Machoni sisi ndio tunatoa pesa, si hao. Wewe anza na yangu.
Ulitoa pesa ngapi? Wacha kutupima.
Machoni.
Unaona?
Patie ruhusa.
Wacha tuongee.
Mimi natoa yangu.
Tujasema Omosh, hautatuletea kelele, wacha tuongee.
Simjui but natoa.
Nasema hivi, sijaongea ati ninasema ati watu wasichange. Usikia kitu nasema, unasikia? Sikia kitu nasema, nasema hivi, sijakata ule jamaa ni member na mimi namjua. Huyu jamaa anakujanga, alikuwa anakujanga na anakaa pale. Unaona? Na tena mimi nilikuwa najua hii ni Jaluo. Unaona? Juu alikuwa anaongea Kijaluo na Kiluhya. Unasikia hapo? Sasa kitu tunasema wa ndugu zanguni, hata kwa church watu wanatoanga registration. Unaona? Mimi kitu nasema Ken, kama leo hii mimi nasema juu nimesha register hapo.
Registration kanisa gani? Hii mtu residence
Kama leo hii Ken, tutachangia watu vile watu tunakuja hapa. Unaona? Ken, wacha tuchangie huyu kijana yetu Apelekwe Western na tujaribu ikue kama ule ya jamaa wa Siaya. Ile vile tulienda na gari, tukaenda na vitu zangu zote, tukaomba huko na tukadance kama watu wa bunge. Unasikia hapo? Na tuende hata kama hajaregister ama hajaregister. Tuende, lakini from now Ken, nasema hivi Ken, utupe pesa yetu ya welfare, tujue welfare hakuna.
Haya, order, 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 order. Order, order. Haya, order, order, order. Oya nani? Oya, Oteng, Oteng, Mose, Mose.
Jama cha en member, jaduong' manotho cha.
Tafadhali tu kidogo tu. Oteng, Oteng.
En ochule 200 200 per person.
Order, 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 order.
Every 200. Ke jama
Order, order, order. Order. Umejua hii ni kitu mnapiga kelele na hii ni kitu kidogo mshapitisha ya kwamba jamaa anachangiwa. Sasa ni maoni tu nilikuwa nataka. Alafu mkishatoa maoni, nataka tu ku make rule moja, ruling moja tu. Sawa sawa. Kwa hivyo naomba hivi. Juu naona mkono ziko mingi juu na tunataka kudiscuss siasa.
Siasa si
Si nipe watu wawili alafu nifunge hii maneno.
siasa si muhimu bwana.
Yes.
Siasa sio muhimu bwana.
Yes. Washaamua ya kwamba tunamchangia. Haya, wacha nipe watu wawili. Wacha nipe huyu. Ah, wewe ni Mjaluo. Wewe watu wa Jaluo wameongea. Wacha tu, ngoja tu. Wacha huyu aongee na Sam. Ah, tafadhali.
Hello, habari yenu familia. Unajua tukiwa hapa sisi zote ni familia. Na kila mtu ako na familia.
Ati wewe ni Mjaluo. Kwani Sam ni Mluo?
Na hii ni familia yetu ya pili.
Ongeni Evans Dicha kwa.
Kuna mwenye amesema tukienda kanisa tunafanyanga registration. Mimi ni MSDA, Seventh Day Adventist. Sijaifanya registration.
Hakuna registration.
So hakuna registration inafanywa kwa kanisa. Nataka kusema hivi. Hata huko ushago kwetu, hata huko ushago kwetu, hata huko ushago kwetu, mimi mwenyewe niko kwa familia. Na familia yetu kuna ile pesa yenye tumepitisha kila mwanaume anatoa ambayo ni 500. Saizi mtu akufe nyumbani kwetu niambiwe natumanga 500. Lakini maybe mimi kama Jacob Frank, kama sijaifanya any contribution huko kwa familia na nikufe, hawawezi wakaniacha moja ile that sijaifanya contribution. Ngoja kidogo, lazima wanizike, wanitoe moja na wanizike. Mimi nasema hivi, tufanye mchango. Hata huyu kijana mwenye alikuja hapa juzi hakuwa member maybe, lakini tulimfanyia mchango akaenda nyumbani. Mimi nakwambia hivi, kesho nakuwekea 400 zangu. Nimeanza mchango na kesho nakutumia 400. So kila mtu akikuja hapa mtoe pesa, tuende tutoe. Na ile siku ya mazishi kama sitakuwa huku, mniambie, nitatoka penye niko niende Western. Mimi mwenyewe nitajipeleka mimi mwenyewe nifanye hiyo mazishi. Bora mnipatie direction penye yako na kwao, nitafika huko na nirudi nyumbani. So kila mtu atoe pesa, tutoe ujamaa moja, na mnajua ile kifo ya kufa. Imagine mtu mwenye amenyongwa na mnafanya siasa kwa kifo yake. Ni vibaya sana.
Haya, asante sana. Wacha Sam aongee dakika moja, alafu ni make ruling. Kidogo tu Nuru. Nuru, wewe ndio ulianza. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Wacha Sam aongee alafu ni make
Asante Bwana Speaker, asante Bwana Chairman. Hebu Ken, hebu tulia. Ken, hebu tulia. Bwana Speaker, Ken, nakuomba hebu nyamaza kidogo. Naomba kusema vitu hazitawafurahisha, alafu hata mimi niseme nikae chini. Bwana Speaker, first I want to register my disappointment na the entire leadership
200.
on how welfare issues are being run today. First of all, Bwana Speaker, I can quote our MP alisema ya kwamba when the intelligent people are silent, fools are rowdy. If I can paraphrase it that way. We understand that maybe many fools are maybe around. That's why when some people are talking, they make a lot of noise. So if you are talking and others are making noise, don't think that you are the person who is fool. Maybe he's the one who is a fool. Mr. Speaker, Also, kama mwendawazimu anaongea, usifai kucheka. Unanyamaza tu kwa sababu hata wewe inaweza kukufikia kwa nyumba. Bwana Spika, nataka kuomba kitu hapa. We need, Bwana Speaker, our current president is under duress. And our current president is under duress today. Na kuna shida yenye tunafaa kuiangalia kama bunge.
Ng'ombe ni mbaya. Ezekiel anafanya kazi.
Bwana Ken, Bwana Speaker, siwezi ongelelea maybe the other leadership. Mimi niliwauliza kwamba mambo ya president.